Habarini wa Tanzania, hapa niko na ndugu Warioba, mratibu wa CPT Tanzania, kwa maana ya mratibu mkuu wa masuala yote ya ulinzi, masuala ya kijinsia, masuala ya ukatili katika jamii yetu. Karibu sana ndugu Warioba.
Asante sana. Ningependa kushukuru, ila sipokuwa ni kama nilivyoelezea, ni CH wenu wa halmashauri ya jiji, pamoja na hapo ni mwenyekiti wa maandalizi ya kamati za masuala yanayopambana na nini na ukatili. Lakini kuna jambo moja ambalo tunalisahau nyuma, kulingana na kwamba swala la ukatili wa kijinsia haihusishi, haibagui kwamba ni mtoto, ni mwanaume ama ni mwanamke. Lakini watu wengi sana wanaichukulia hili swala pasivyo jinsi inavyohitajika, kwa sababu unakuta ukatili mwingi kwa upande wa wanaume hawaripoti katika sehemu ambazo tunazochukulia nini dodoso hizi. Kwa hiyo inaonekana kama wanaume hawafanyi nini, hawatendewi haki ama hawafanyiwi ukatili.
Afanye ukatili.
Isipokuwa ukatili katika tafiti zetu zinagundulika kwamba wanawake na wanaume sawa kabisa wanaofanyiwa ukatili. Nikija katika pointi ya msingi kuhusu labda chanzo cha ukatili, haitazami kiundani, na ndio hichi kinacholeteleza wanaume wanachukuliwa kama wanabaguliwa hata kwenye vyombo vya sheria na sehemu za dawati. Kwa mfano, nilisema hivi, tungeomba hata mabadiliko kwenye dawati za polisi ziwepo. Mfano, tulimtembelea dada moja tukamkuta ni mama mzima mwenye watoto watatu, lakini kesi yake ilikuwa ni kwamba walipogombana na mke wake, mke wake kesho akamnyemelea na akamnyofoa nyeti. Sasa swala kama hili anapoingia kwenye dawati anakuta kama dawati ni sehemu ambapo ingefaa ni sehemu ya siri, pamoja na hapo ile aibu aliyoshitaki kwamba nimenyofolewa nyeti. Kwa hiyo inampa wanaume wengi hawaripoti katika dawati za polisi, ili kusudi na sisi tupate hizi dodoso, ili kusudi tufanye uwiano wa kutambua kwamba ukatili ni sawa sasa hivi. Pili, kuna kitu anachoita afya ya akili. Niliongelea sana wakati juzi tulikuwa na maafisa wa dawati la polisi kuhusu kwamba afya ya akili, yawezekana kwamba huyu chanzo cha ukatili ni nini, ijapokuwa unaweza ukaona kwamba aliyepigwa tu ndiye aliyeripoti polisi, ila tutazame naye huyu aliyepigwa, je, alikosea nini mpaka kapigwa? Mfano bora niliotoa kwamba kwa mfano mke wangu amenijibu majibu mabaya sana, amenitukana hata mbele za watu kwa kisa ambacho tuligombania ndani ya nyumba. Kisa aliporudi nikamdhibiti kweli kumpiga, lakini kilicholeta akapigwa ni nini? Kwa hiyo tukiingia kiundani tukatazama ugadhiriki wa masuala ya afya ya akili yanaweza ikasababisha nini kupigwa kwa mtu, lakini baada ya kwenda kwenye vyombo vya sheria inaonekana tu kwamba aliyepigwa ndio sheria itamlinda. Kingine ambacho ningeweza kupenda kusema ndugu wenzangu wa Tanzania kwamba swala la ukatili linachukuliwa pia na nafasi ya mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili na uzalendo pia. Rushwa kwa mfano, tunapoongelea swala la rushwa, mla rushwa na mchukua rushwa wote wana swala la kushtakiwa. Kwa sababu ni nini? Yule aliyeombwa kwa mfano swala la rushwa la kingono ambayo tunaita sexual harassment, je, aliyetoa, je, ni kipi kitakachompa kwamba na ye ajifunze kwamba asitoe ile rushwa? Mimi ninavyojua kwa akili yangu fupi kama kwenye kitengo hiki, najua mla rushwa na mtoa rushwa ni kama mtoa risiti na mlipaji na ambaye amelipwa, wote wawajibishwe. Kingine tena cha tatu ambacho ningependa kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba ukitazama kwa ujumla swala letu la kupambana na swala la ukatili, unakuta kwamba vyombo vingi vimelalia upande mmoja. Nyumba, mkuu wa kaya ni baba, lakini mama atapewa kipaumbele kuliko baba. Hili linaleta afya ya akili, inawagadhirisha wale wanaume na kuona kama mimi sina mtetezi yeyote. Kwa hiyo hili swala tukilitazama kiundani, twende kidini, twende kisayansi ambapo nasema labda ndoa za kibomani, twende kihistoria ambayo tunasema kwamba mwanamume ana nafasi yake, mwanamke ana nafasi yake na mtoto ana nafasi yake. Labda kwa kumalizia, naweza nikasema hivi kwenye afya ya akili, labda baba ametetereka kiuchumi, mama labda anaikimbia sehemu yoyote kupata mkopo, na kweli mikopo yao ni mingi sana. Sasa baba alipotetereka kiuchumi, unaweza kukuta kwamba kila mtoto akiamka asubuhi baba anawasukuma kwa nani? Kwa mama. Kesho baba anamsukuma kwa mama. Kesho watoto wanagadhirika kiakili, kwa sababu hii ni afya ya akili. Naweza nikaiweka kwenye brackets kwamba ni afya ya akili, kwa sababu watoto Maneno yanayotoka kwa mama kumkashifu labda baba. Baba yenu anawatazama tu hawaangalii, lakini sio hivyo. Inawezekana kiuchumi, kwa sababu riziki hutolewa na Mungu. Sasa mama anapotoa ile karo, anampa mtoto hela ndogo ndogo za shule, safari, nini, angekuwa kwamba arudi kihekima na busara kutazama, tungeona kwamba amlinde baba, kwa sababu uchumi, riziki, Mungu ndiye anayegawa. Isingelitokea haya mtoto kuona kama baba hanijali, ni mama tu ndio namtegemea kwa kila kitu. Ndugu wenzangu wa Tanzania, nikirudi kwenye dini, nimetaja theories tatu. Theory ya kwanza ni ya religion. Inamaanisha kwamba kama theory ya kidini, ndoa nyingi ambazo zinakuja hata kwenye dawati, hata kuja kuripoti, unakuta kwamba huwezi ukamuuliza mtu akasema mimi ni pagani ndio maana tumegombana, ndio maana tumedhararisha, tumejidhararisha. Anasema mimi ni Mkristo ama mimi ni nani? Ni Muislamu. Je, kilichofungwa na Mungu wanasema kwamba mwanadamu hawezi kukifanya nini? Kukifungua. Ama mwanadamu hawezi kukiingilia kitu ambacho kimekamilishwa na nani? Na Mungu. Hizi ndoa zinazofungwa makanisani, misikitini zina matatizo mengi kuliko hata waliofunga ndoa za kirejareja na wanaishi salama. Nilichokuwa nasema hivi, tusipohusisha sehemu za dini, sehemu za kiserikali na sehemu zingine zilizo tofauti, tukachanganyikana, tukakawa kitu kimoja, kwa jumla kabisa kabisa tutapambana na hili swala la ukatili, ambapo kwa sasa hivi katika kizazi kipya kinachukua nafasi, ambapo inafanyika katika mtindo ambapo hata we mwenyewe utashindwa kukigundua kwamba kimefanyikia wapi. Nikimalizia, kwa mfano tendo la rushwa ya ngono, endapo kwa mfano hata ningekuwa na askari amenikuta pale nilikuwa namuomba mtu tendo la rushwa la ngono, hata kuwa na vidhibitisho unless labda umemrekodi. Kwa hiyo tunaporudi nyuma, ndio maana nimehusisha swala la dini, kisayansi na kihistoria. Turudi nyuma, ndugu wenzangu, kama anavyosema Mama Samia kwamba tumekosea wapi. Tukirudi wote tukakaa chini tukajua kwamba hivi na yale majibu mabaya, na naweza nikamalizia kwamba bila kukashifu, ninasema hivi, kama mtu ametenda tendo baya lililoleta ukatili ama majibu mabaya ambayo kiafya akili imesababisha ukatili. Kwa mfano, unapoenda hospitalini, wadada wengi sasa hivi unaweza ukamkuta na chati. Kama mimi ni CH wa hospitali ya General, kuna wakati ambapo namwambia daktari, mbona huyu anapiga kelele huyu mgonjwa? Ah, huyo tumemzoea. Na kweli ndugu zangu, nisiwadanganyeni, wanawake wengi wanasema afadhali azalishwe na mwanaume kuliko mwanamke. Kwa hiyo hili mimi silaumu serikali, ila nalaumu watu binafsi, yani mtu kama yeye mwenyewe, ili kusudi turudi nyuma, turudi kwa Mungu na kutazama kwamba hata majibu mabaya katika sehemu za kazi, sehemu za serikali na sehemu za huduma zingine tofauti inaweza ikagadhirisha mtu, na ikigadhirisha mtu, hiyo tunasema afya ya akili, na ikaisababisha nini? Swala la ukatili. Ningependa niishie hapo kwanza, ili kusudi mambo mengi tushare, na ninaweza nikasapoti pia shirika la Shiwachando ambalo ni shirika linalotetea ama linalopambana ama linalotaka kuleta suluhisho kati ya nini swala lote.